Tine nashukuru manga batane ule ose wa nyumba yako ne akabisa abo chono no baba no pastor ono ali mfanyakazi wangene manga na bei yake tailete yaba kyongo na shida unayopata shida tushe wankyongo yokopa kino ya wa unukaka o okopa yo pika shida o okopa na byake bya mutumia kabisa mutumia vitu vili ukweli nde betu bose tujiunge olo unukaka.
Cha kwanza ni kumshukuru huyu kijana Nicholas. Aliposikia kwamba fundi ameingia Bowling Green, alikimbia kunifuata na kufanya interview ya kwanza. E Bwana Mungu akubariki sana. Hii roho watu wengi hawana. Kwa kwanza watu wanasema nikifanya interview sitapata hela ule. Kwa kweli wewe haukuwa na hiyo, ukasema lazima huyu kaka yangu mtumishi wa Mungu aendelee. Na faida hii sio yetu tu, na familia zetu watafaidika. Majina yangu naitwa Hassan.
Sani. Okay.
Lakini pia ni mchungaji.
Lakini pia ni mchungaji. Hapa naona kuna mzee hapa. Habari za saa hizi mzee?
Kidogo kidogo.
Kidogo kidogo. Naona mzee umechakarika kazi.
Sawa kidogo kidogo. Sawa.
Sio travail.
Oui, je suis au travail.
Yeah, okay. Yeah, na kumalizia kabisa kwa mama mwenye nyumba. Habari za saa hizi?
Salama kaka.
Mzima?
Mzima wa afya kabisa.
Naona wote ni furaha furaha leo.
Ya, mimi na furaha sana, tena sana, tena sana. Ya, Mungu abarikiwe.
Asante sana. Okay, fundi wangu, ni kwamba kabla ya yote kabisa ningependelea tuweze kuongea mawili matatu ambayo yamenifanya nije hapa. Ya, la kwanza kabisa ni kuhusiana na shughuli yako hii ya ufundi. Natumaini umekuwa mtu wa kuzunguka kona mbalimbali ukienda unafanya kazi za ufundi. Vipi siku ya leo na hapa, ni tatizo gani ambalo umelikuta?
Hapa ni tatizo la maji kwenye shawa, dushe tuseme hivyo. Maji akifunga, wakitumia, wakioga, wakifunga maji hayaishi. Kwa hiyo sistemu ya ndani ile ambayo inazuia maji imeharibika. Sasa inasababisha kuvuja ndani kule. Ndio hiyo issue mama alikuwa nayo katika nyumba yake.
Na baada ya wewe kuambiwa tatizo, na baada ya kuambiwa ulichukua hatua ya kwenda kuangalia palipo tatizo.
Ndio.
Kuna utofauti wowote ambao uliweza kwenda kugundua baada ya wewe kwenda kushuhudia tatizo lilivyo?
Ndio, kuna tatizo ambalo lilikuwa linaonekana kwa macho, lilikuwa ile mashine ambayo inachemsha maji au inaleta maji ya baridi, ilikuwa ndio tunaona kwa macho. Lakini tulipoanza kuisambua ile mashine, tukaanza kuona kumbe maji alikuwa anapenya hata ndani, anaharibu ukuta. Kwa sasa unaona ukuta wote umeshaondolewa. Kwa hiyo ni tatizo ambayo familia ilikuwa nao, lakini walikuwa hawalioni kwa macho haya. Baada ya mimi kufanya ule ukaguzi wangu na kuanza kutengeneza ile tatizo, kumbe kuna ingine issue ambayo iko pale haionekani. Lakini kwa sababu hii kazi Mungu alinishushia nayo kwa ajili ya familia.
Ndio.
Familia zetu waweze kufanikiwa na hili jambo. Sikuweza kumchaji lolote, lakini nikaweza kumwambia issue lazima nitengeneze hii kwanza na baadaye ndio nishughulikie na hii issue ya maji.
Na baada ya wewe kuanza kazi hii ya ujenzi wa nyumba hizo, ukarabati wa nyumba hapa Bowling Green, Kentucky na sehemu tofauti tofauti, unaonaje mapokezi ya wanajamii ambao unawatengenezea nyumba zao na wale watu ambao labda hawajapata nafasi ya kukuita kisa utofauti wa pesa, labda hawajawa na pesa? Unaonaje kwanza mapokezi ya kazi yako hapa yakoje?
Kwa kweli mapokezi ni mazuri, ni watu ambao wanamshukuru Mungu kwanza.
Okay.
Pamoja na kunilipa, lakini wanamshukuru Mungu. Na hiyo inanifariji kwa kuwa anashukuriwa yule aliyenipa hiki kipaji.
Okay.
Inanitia moyo. Mapokezi ni mazuri sana na wala hatuoni lalamiko, na tunamshukuru Mungu kila katika mji wa Bowling Green tunapotengeneza jambo hatujasikia simu yoyote ya kusema oh, fundi tunaona tatizo. Mambo yako sawa. Ndio.
Na una neno gani la kumwambia mama yetu hapa ambaye leo hii unaenda kukarabati nyumba yake? Una lipi la kumwambia kuhusiana na kazi ambayo amekupa? Kuna lolote lile ambalo unafikiria kwamba utakalomwambia ambalo yeye hajalijua sasa hivi?
Ndio, la kwanza la kumwambia mama ni kumpongeza kwa kuwa aliwahi Kuona kwenye mtandao na kutuita kabisa. Hilo ni la kumpongeza. Kuna watu wengine wanapuuzia wanapoona Mwafrika mwenzake, huyo hana lolote. Lakini mama aliposikia akaona, yeye hakusita, alipiga simu kabisa na mimi nikawahi. Kwanza mama nakupongeza hilo.
Asante, nashukuru.
Ulifanya imani, kile alichokifanya ni imani, kumwamini kaka yake kwamba atanisaidia. Kwanza nampongeza na kumwambia ni kumtia moyo kwamba kazi tunayoifanya tuna uzoefu, nina uzoefu wa kutosha, na yeye mwenyewe ashashuhudia mambo niliyomuonyesha kwanza, na yeye anayaona kwamba hili kwa kweli wazungu hakuweza kumwambia, lakini mimi namwambia hili kwanza ni mbovu, sitaacha hili, lazima nitengeneze hili. Na cha pili kwamba mama nimwambie kwamba namba yangu asiifute. Namba yangu ile ile aite, hata kesho ikipatikana ingine tatizo tupo kwa ajili yake.
Sawa, fundi, tumekusikia wewe mengi sana, ila kabla hatujaenda kumdondokeshea mama maiki yetu, tunaulizia vipi ile swala uliowahi kuisema siku ile, insurance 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 ipo kweli eh?
Ipo. Mimi nashangaa watu hawajajitokeza kwa wingi. Nishapata baadhi ya watu, lakini ile angekuwa nayo mama. Kwa hiyo kazi ambayo ikizidi 500 kuna upunguzo sana. Kwa mfano kazi ya
Leo hii kwanza kazi yake imegharimu ngapi?
leo itakuwa ni siri kwa ajili ya
Sio siri. Yaani hapa wewe kama utaweka siri naenda kwa mama. Okay, mama, habari za saa hizi?
Salama kaka, mzima kabisa.
Mzima? Kweli eh?
Kweli.
Okay, mama, napendelea niweze kufahamu kazi ya leo ikoje kwanza huko ndani ambavyo wanaifanya fanya hapo ndani.
Yaani kazi kwanza, mimi natanguliza kwanza shukrani kwanza kwa huyu baba kwa kazi yenye ananifanyia leo.
Ndio.
Kwa kweli na uhakika ni Mkristo.
Ndio.
Yeah. Kwa hali ya nyumba gisi nilikuwa naona nyumba iko mzima, kumbe nyumba iko imeshaharibika mle ndani juu ya ile maji. Yeah. Kwa leo kabisa vipengele vyote vya nilipitia kabisa, nsema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kwenye niliongeaga nao na venye tulifikia na huyu baba kwa leo, huyu baba Mungu amsaidie. Yaani baba nitamlipa $1,000. Oh sorry.
Ngapi?
1800.
Dala 1800.
Yes.
Okay, ikiwa na utofauti na mafundi wa zamani kuna utofauti ngapi? Aidha kuna utofauti wa dala ngapi bana? Kati ya mafundi wa zamani waliokuomba pesa na huyu kuna utofauti kama vile wa pesa ngapi?
Yeah, kuna utofauti. Pesa nyingi tu.
Pesa nyingi sana.
Yeah, pesa nyingi kabisa.
Okay. Fundi, mbona unatuficha fundi? Eh?
Unajua katika kazi kuna ile kujilinda.
Okay, katika hali ya kujilinda, okay. Katika hali ya kujilinda tumuulize mama. Hivi mama, unafikiria kwamba lile lalamiko la fundi ya kwamba watu anzeni kulipa 50 50 ya dala kama vile insurance ya nyumba zenu, unafikiria kwamba light kama ungekuwa na ile insurance bei ingeshuka zaidi ya hapo alipokushushia?
Ndiyo, na hiyo uhakika ingilishuka kabisa.
Ndio.
Yeah. Insurance ni kitu cha muhimu sana.
Okay.
Yeah. Ya tujitahidi tujiunge.
Okay. Wacha mimi na mama yangu hapa tumuulize fundi swali moja la uzushi hapa, au sio? Fundi, endapo nyumba ambayo unaenda kutengeneza, umemaliza kazi, umelipa hela, unaenda huko, unaenda kutengeneza nyumba zingine, tukupatie miezi mingapi?
Ndio.
Tukiona tatizo utakuja tena kulitengeneza hilo tatizo kwa bure. Ni baada ya miezi mingapi nyumba yako ukishamaliza kutengeneza, una uhakika watu wasikusumbue baada ya miezi mingapi?
Huwa natoa miezi 6 kuanzia leo, na hii kazi leo leo wanaanza kutumia hii nani dushi.
Miezi 6.
Leo leo ahesabu mpaka miezi 6. Kama kunatokea tatizo hapa katikati aniite. Ni bure, simchaji.
Ina maana kwamba mama, kuanzia mwezi huu wa 11 hadi ifike mwezi wa 5 na bure hapo. Pakitokea tatizo yeyote ya maji nini, umuite kwa bure, atakuja.
Maji
Kikubwa usifute namba. Fundi anasema kwamba kikubwa usifute namba, usifute namba, ndo kikubwa hicho.
hao akinikosa kupigie. Akupigie akuite.
Kweli eh?
Sema kijana niletee ule fundi.
Basi waambie watazamaji wetu, unaona nimepewa wazifa jamani. Nicholas, nimepewa wazifa. Fundi amenipatia wazifa ya kwamba ukimtafuta fundi ukiona kama vile namba yake imekuwa ngumu, nipigie mimi.
Pigie Nicholas.
Anipigie?
Akupigie, maana hata akikukosa aje kwako, wewe utakuja nyumbani kwangu.
Oya, huo ndo wasifu ambao nimepewa huo. Sasa mama, siku ya leo kwa kumalizia kabisa, mafundi wetu unaona hapa mara kwa mara wanaingiza vitu tofauti tofauti. Sawa? Ukuta waloukuta mle ndani wanaubadilisha ule ukuta
Ndio wanabadilisha.
wote.
Yes.
Utatualika tuje kuona kazi baada ya mafundi kumalizika.
Ndio, hakuna shida, karibu tena tu.
Leo.
Ya, leo unasikia leo.
Fundi aulalishi.
Karibu kwangu, karibu. Fundi alalishi.
Kazi yangu ni leo tunamalizana. Yaani hapo akae mkao wa kulipa mama. Mimi ni mkao wa kufanya kazi. Yaani hela kama ni kwenda kubenki, kama ataenda Afrika akae iweke kwenye nani, kwenye mlango. Yaani namaliza kazi mama anaridhika. Unaona kuna kumaliza kazi, mama nampa muda arizike dakika 20, mama angalie kama anaridhika ile hela naondoka nayo. Kama hajaridhika kazi nitakuwa nimeshindwa.
Vizuri sana. Ina maana kwamba tupo kwenye msimu wa baridi sasa hivi. Tunakaribia msimu wa baridi. Na kama tunakaribia msimu wa baridi, ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa BG Online TV, jihakikishie ya kwamba nyumba yako ipo vizuri na salama. Kama baridi inasababisha gari lisiweze kutoka sehemu kwenda sehemu, je, wewe utaweza kutoka sehemu kwenda sehemu? Basi jihakikishia kwamba unaenda kukaa kwenye nyumba iliyo na amani na salama. Na amani na salama ya nyumba ni kuwa na maji baridi na maji moto. Utakaposikia joto sana, basi oga maji ya baridi. Utakaposikia baridi la kupindukia, oga maji moto. Na yote hayo ni kwa sababu nyumba yako itakuwa ipo vizuri. Lakini nyumba yako kama ipo vizuri, utapataje maji moto? Usije kuwasha kuni ndani pa watu wazungu hao. Usije ukafikiri kuwasha kuni ya kwamba utaweka maji jikoni. Wao alikuwa nami Nicholas, na hapa tunaenda sasa kwa fundi wetu Mfaransa. Huyu hapa ni fundi Mfaransa kabisa.
La maison était déjà carrément, était déjà abîmée. La douche était carrément et complètement bafouée. Donc, pour le moment, nous sommes en train de renouveler la douche parce que quand les gens, quand ils finissent de faire la douche, l'eau continue de couler, ne s'arrête pas. Alors, dans ce moment-là, c'est-à-dire que la machine était déjà complètement abîmée. Si la machine était déjà abîmée, nous sommes obligés de mettre une nouvelle machine et détruire tout le mur et mettre le nouveau mur de telle manière que la maison soit renouvelée complètement. C'est ça.
Merci beaucoup. Mzee ameongea kwa Kifaransa. Hapa tunaenda kwa lugha tofauti tofauti kutokana na tulivyoishi. Mama hapa ni kabila gani? Mama kabila gani? Kwa kumalizia kabisa, mama kabila gani?
Mie ni Mbembe.
Mbembe. Sema kwa Kibembe kuhusiana na yote ambayo yanatendeka hapa, kuwakaribisha wasikilizaji wetu na wafuatiliaji wetu, waambie kwa Kibembe kuhusiana na kazi ambayo inaenda kutendeka muda huu hapa ndani.
Yes. Sawa sawa, ini nataki tenda eno kyanga bali bamomona anu bali bafundi.
Shika mic mama, ukimaliza unampatia pale.
Bano momona anu bali bafundi. Maana natena ni bo new supervisor ono wa arch. Yaani wakila inilida hiyo nule ano. Ibi vile yao. Yaani natenda olya ngi natenda ni wi manager wake ole ala manager ole ole Nicola. Iwake manager. Asante, ninashukuru manga batane ole ose wa nyumba yako ne akabisa abo chono no baba no pastor ono ali mfanya kazi wangene manga na bei yake tailete yaba kyongo na shida unayopata shida tushe wankyongo yo kopa kino ya wa unukaka o okopa yo pika shida o okopa na byake bya mutumia kabisa mutumia vitu vile ukweli nde betu bose tujiunge olo unukaka.
Wasikilizaji, kwa kweli cha kwanza ni kumshukuru huyu kijana Nicholas. Aliposikia kwamba fundi ameingia Bowling Green, alikimbia kunifuata na kufanya interview ya kwanza. Bwana Mungu akubariki sana. Hii roho watu wengi hawana. Kwa kwanza watu wanasema nikifanya interview sitapata hela ule. Kwa kweli wewe haukuwa na hiyo, ukasema lazima huyu kaka yangu mtumishi wa Mungu aendelee. Na faida hii sio yetu tu, na familia zetu watafaidika. Na niwaambie watu wa Bowling Green, Hii ofa ambayo tunatangaza kila siku kuna kipindi itakoma. Hatutakuwa tunafanya kazi ndogo ndogo kwa emergency kama mtu hayuko kwenye nani yetu, hayuko kwenye family member. Kwani tumeomba hiyo ni kuweka familia, nijue nina watu ngapi ambao nitashughulikia nao, sio kwamba ni hela ambayo anayo. Ukiona kama mama anatoa 1800, angekuwa na ile 50 50 yake kila mwezi, leo tungegawa ingekuwa 900. Si mnaona pale kuna faida? Na wajue watu kwamba nyumba tunazoziishi sio nyumba za Afrika, lazima zifanyiwe control, lazima zibadilishiwe. Hivi vyuma tunavyoleta mama vina garanti, garanti yake ikiisha vinasimama, na vikisimama maisha yetu yanasimama. Hautaishi mnyumba haukogi, hautaishi mnyumba ya baridi, inakuwa maisha ya mgumu sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, mama Mungu akubariki. Na huyu nina mfundi msaidizi, huyu baba yupo nami, ni mtu wangu, hautabaki na shida. Tunafanya kazi, tunafanya usafi, nyumba yako tutaiacha iko kabisa na usafi. Na Mungu awabariki wale ambao wanaotuombea. Mtuombee, kwa sababu tunapofanya ya mema huwa shetani naye kuinua vipingamizi. Huwa watu hawapendi mafanikio. Kwa hiyo wale wanaoomba mtuombee, na Mungu ili aendelee kutumarisha, tufanye kazi zenu kwa imani na kwa ubora zaidi. Amen.
Amen, amen, ubarikiwe.
Sawa, tunaenda kumaliza hapo. Mimi ndo Nicholas, tayari nimeshapewa wazifa wangu kwenye uongozi huu, kwenye kundi hili la wazee wanaoweza kupambania nyumba na kuweza kuirudisha kwenye ubora wake. Ukimkosa fundi nipigie, nitakufikisha kwa fundi. Na akikutengenezea nyumba yako alafu akaacha anaharibu tena, nitafute tufike kwa fundi. Nipo hapa kwa ajili ya kuweza kumchimbua fundi, au sio? Asante sana, nashukuru sana kwa kuweza kutenga muda wako. Ulikuwa nami mwanzo hadi mwisho, Nicholas OG.